Msanii ambaye alikuinspire ni?
Mario, Jux, Diamond Platnumz, Alikiba wote yani.
So umejiandaje na BSS mzee ya season ya 14 hapa Mbeya? Umejiandaje? Sababu Mbeya ina wakali wengi sana. Nyanda za juu kusini, Manjombe wa mawapi. Wasanii ni wengi sana wakali. So umejiandaje?
Ah, sio kinyonge, yani sio mwaka huu tu yani. Mwaka jana ilifanyika kwa nanili wa msimu uliopita. Kwa hiyo mwaka jana nitaka nishiriki, sema ndio hivyo.
Mambo yakawa yameenda sasa.
Na hapa sio mimi sio mkazi wa Mbeya, yani nimesafiri nimekuja mpaka hapa.
Kutoka wapi?
Nimetoka Dar.
Sio kwa nini mzee, si, da inafuata lakini.
Dar si unajua Dar
Waoni wengi.
nyomi watu kibao.
Sio tunaogopa nini?
So unajua kule talenti nyingi.
Sio. Kule ndo kwenyewe.
Pale ndo sanaa ilipo yani.
Lakini unaizungumzaje BSS kwa ufupi?
BSS kwanza sisi tunaipa shout kubwa sana, na maana hii ni kama platform ambayo inatupa sisi vijana ambao tuna talent hapo hatuna uwezo, inatusaidia, inatushika mkono, yani inatupa fame na inatupa mafanikio pia.
Kuna msanii yote ambaye ishapita BSS alikuinspire? Na wewe ukasema vile fulani katoboa na mimi labda nijaribu tobo la BSS, yupo?
Yupo, ndo maana nipo hapa.
Nani?
Kuna Kayumba, kuna Fina, unaona, kuna Bruce Africa, yeah, unyama sana.
Una kipi cha kusema cha mwisho kuhusu kipaji chako?
Kipaji changu wakae tu mkao wa kula yani, nikitoka hapa najua mimi naua, mimi mbaya sana nikitoka hapa. Wajiandaa yani kazi back to back yani.
Sio.
Yeah.
Labda tunatoka kitaa gani mzee?
Mimi nataka Kigamboni.
Kigamboni. Sio tunavuka kwanza na pantoni pale au sio?
Pantoni kwanza 200 yako pale.
Au tunazungukia hivi.
Ah, 200 tu.
Au sio? Kwa kadi au kwa keshi pale.
Ah, kwa kadi mzee.
Au sio? Kwa hakika mwanangu.
Ah, unyama.
Kila la heri mzee.
Ah, inshallah.
Isha vipi?
Fresh kama kawaida.
Unachana?
Ah, si tunaimba kawaida tu.
Kwani mzee wako wote mnaimba mzee?
Ah, mimi kwa sababu ndo mziki ambao naupenda ndo maana naimba sana.
Sio.
Eh.
Unaizungumzaje BSS ambayo imekuja hapa Mbeya season ya 14?
Ah, BSS hapa naizungumzia ipo good kwa sababu kama sisi wengine tupo huko wapati fursa za kwenda studio nini, umeona, au kina Salama kina nani, ujue wapi unakutana nao. Ila ikitokea kama hivi natokea sana fursa ya kuja pale mtu unaongea au unaimba kitu ambacho unaweza ukawagusa na watu wengine wakakusikia, ila bila hii BSS hivi tungekuwa tusikiki.
Ushakurekodi ngoma?
Ngoma nimewahi kurekodi.
Ngoma ambayo umeshairekodi kwa bei kubwa kabisa ni ngoma gani?
Ah, siko sasa hivi bado kwa sababu hata ngoma zenyewe ndio hivyo 30 nini.
Sio.
Ne.
Vipi, jaji gani pale unamkubali ambapo unasema kwamba akitoa comment tu huyo basi nishatoboa?
Master J yupo safi, lakini kuna Salama. Yule bana yuko vizuri kwa sababu ukikosea kweli anakukosoa. Lakini da ni hatari sana.
Yule maza ni hatari.
Yule ni hatari, ila ni vizuri mtu akukosee, mtu akosoe ili ujue au mwenyewe unafanya nini.
Unaishi naye. Sio. Kila la heri mzee wangu.
Ah, shukrani kabisa, tupo kupambana.